Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Neno la Mungu linasema tuwe watendaji wa neno lake, tusiwe wasikilizaji tu. Manake ukishalisikia, ukienda kulitendea kazi, kwa sababu ni neno na ndo Mungu mwenyewe, manake unaenda kupokea matokeo. Ujumbe unasema hivi: fanya unachoweza wewe. Mungu anachotaka ufanye unachoweza, alafu yeye Mungu anachokitaka, anachokisubiri kwako, Mungu atafanya usichokiweza. Huu ujumbe uko pamoja, sio katika nani? Fanya unachoweza, usichokiweza mwachie nani? Mungu. Mungu yuko tayari na yupo kwa ajili yako ili aweze kukifanya kile ambacho wewe huwezi. Katika maisha ya mwanadamu, Mungu ana sehemu ya kufanya na sisi tuna sehemu yetu ya kufanya. Kwa hiyo kwa kupitia ujumbe tunafundishwa na tunaelekezwa kwamba inaelekea tunashindwa kupokea matokeo ya Kristo kwa sababu kuna vitu tumeacha kuvifanya na wakati tuna uwezo wa kuvifanya. Kazi yetu ni kulalamika tu. Mungu katika maisha ya mwanadamu ana sehemu yake, na wewe mwanadamu una sehemu yako. Mungu ni uungu ulio mkuu zaidi. Kwa wewe mwanadamu unapotaka kufanya kitu ambacho kinatakiwa akifanye Mungu, lazima hakutakuwa na matokeo. Nishawaelezea kwamba Kristo amerejea. Katika urejeo wa Kristo ni ufahamu. Kwa kama hujajiandaa kuruhusu ufahamu wako unielewe mimi, kuanzia hii miezi utakuwa unatoka mtupu hapa. Mungu ili aachilie kufanikiwa kwako, kuna kitu anataka wewe ukifanye kwanza, alafu yeye ndipo hajafanya. Mungu alisema anabariki kazi za mikono ya wanadamu, ya watu wake. Alafu wewe umelala unalia, mimi maisha magumu. Ubarikiwe kwenye nini? Kafanye kwanza nini kazi. Mungu anachotaka, Mungu anachosubiri, aone nguvu yako ya kiutendaji ili yeye aweze kuweka mkono wake. Mungu ana sehemu ya kufanya, na sisi kama wanadamu au watu tuna sehemu yetu ya kufanya ili muujiza ufanyike. Ili upokee leo, kuna kitu unatakiwa wewe kwanza. Mungu anataka aje kwako, na ili aje kwako anatakiwa kuingia moyoni mwako. Wewe huna utayari wa kufungua moyo wako, Ataingia wapi? Mnanielewa? Nielewa Juliana, Pagumu. Uwe makini. Utaanza kulia biashara haziendi. Haziendi ni kwa sababu wajibu wako hujaufanya. Ndoa inasumbua ni kwa sababu wajibu wako hujafanya. Fanya kwanza wajibu wako. Wengi kama kanisa tunalia, Mungu, Mungu mimi nisaidie. Sawa. Mungu mimi sijala kuku. Mungu ananiambia wewe mwanangu, mimi niliumba kuku wengi sana wapo mjini hapa. Jamani, kuku hawapo? Kwa nini huli kuku? Eh? Ha, mtoto mimi shule. Mungu ananiambia we, shule ni nyingi ili taifa je kutokea. Shida ni fanya unachoweza wewe kama mwanadamu, kama mtu, fanya, anzisha. Anzisha. Sasa wewe uombi, unalala na kuamka tu, afu unataka Mungu afanye nini kwako? Huna ratiba ya maisha ya kwako, unataka Mungu afanye nini? Fanya unachoweza, Mungu atafanya usichoweza. Ni nini ambacho wewe huwezi ambacho anatakiwa Mungu akifanye kwako? Mungu ana sehemu ya kufanya, na sisi kama wanadamu au watu tuna sehemu yetu ya kufanya ili miujiza ifanyike. Watu wa Mungu, kuna pande mbili. Kuna upande wa Mungu na upande wa mwanadamu. Namaanisha hivi, tunategemeana. Mungu ili ajifunue chini ya jua anakuhitaji wewe uwepo. Shetani ili ajifunue chini ya jua anakuhitaji wewe mwanadamu. Unajua Mungu ni roho na shetani ni roho. Hilo unaoteseka nalo linashindwa kudhihirika, litazame. Nafasi yake unatakiwa ulifanye wewe kwanza au alifanye Mungu? Muulize jirani yako, hicho kinachokutesa nafasi ni ya Mungu au ni ya kwako? Muulize tu jirani yako. Anasemaje? Huo muujiza unaotaka siku ya leo, nini kitokee? Nani anayetakiwa kusababisha ili muujiza utokee? Je, ni Mungu akulazimishe wewe upewe muujiza au umlazimishe Mungu akupe muujiza? Naam. Mungu anasema anawahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli ili aweze kuwahudumia, hatimaye waujenge ufalme wa kwake. Unashindwa kujenga ufalme wa kwake Mungu ni kwa sababu hujawa tayari kumpa nafasi ndani ya moyo wako. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Hebu amua kubadilika. Haya magonjwa, shida na changamoto unavyoviona kwako vinapitia kwenye familia yako ni kwa sababu hujaamua. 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 Umeruhusu tabia isiyompendeza Mungu. Mungu hana utayari wa kukaa ndani ya moyo wako ili aweze kusimamia ndoa yako, ili aweze kusimama pamoja na biashara zako. Hakuna huo muda. Watu wa Mungu, Mungu anachosubiri uamue wewe. Heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Watu wa Mungu, kumuona Mungu ni matokeo ya biashara yako, ni matokeo ya afya yako, ni matokeo ya maombi yako. Umekuja leo kumlilia Mungu hapa, umejiandaa. Kuna kanuni, kuna pande mbili, kuna upande wa Mungu na upande wa mwanadamu. Kristo amerejea. Katika urejeo wake ni wa kutawala na kumiliki. Ndani yake tunafunguliwa nini? Ufahamu. Ufahamu wako ukiruhusu ukashikwa tu utalia wewe, kama makanisa unavyoyasikia. Zaidi ya miaka 2000 Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, ukiwaangalia. Kwa ufupi, acha kusali kwa mazoea. Kwa hiyo Mungu anatazama na kuangalia mioyo ya kwetu, haja ya mioyo yetu ina maandalio kiwango gani, ili yeye apate nafasi ya kuingia afanye kitu. So nataka kuponya, kuna kanuni. Lakini watu tunataka ibada za rahisi rahisi tu. Akifika mtume hapa aseme paya, pokea. Hapana, kuna kanuni. Yule kiwete aliyezaliwa na ukiwete miaka 40, Paulo alivyochapa ile injili siku hiyo, aliona ndani ya moyo wa yule kiwete ana imani ya kufanyaje, ya kuponywa. Akaambia nyanyuka. Kiwete akanyanyuka kwa sababu alionwa ana imani ya kufanyaje. Sasa wewe mwenzangu, mimi nataka nikunyanyue, una imani? Uliza jirani yako, una imani mwenzangu? Tunashuhudia ile injili ilichapwa siku hiyo, watu wamejaa mahala pale. Alikuwepo hiyo kiwete toka kuzaliwa kwake miaka 40, yani manake ana umri wa miaka 40, alizaliwa hivyo kutoka tumboni mwa mamae. Nadhani alienda kwenye ule mkutano ili akaangalia akaone, lakini alipofika kwenye ule mkutano alijiungamanisha katika roho na nini, aliamua moyo wake kuuachilia. Mtumishi wa Mungu, mtume alichapa ile injili, akaona ndani ya moyo wa yule kiwete kuna imani ya kuponywa, kuna imani ya kuponywa. Akamwambia nyanyuka wewe. Tuongeze, tuongeze. Imani ilimponya. Wewe unayo? Kuna kitu Mungu anashauri tukifanye kwanza sisi ili yeye afanye. Haya, Mithali 16:1. Heri wenye moyo safi, hao watamwona Mungu. Mithali 16.
Mstari wa kwanza unasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, sio ya Mungu. Hii ndio lugha inavyotuambia. Lakini tulio wengi ndani ya kanisa tunataka tumpe mizigo Mungu ambao sio wajibu wake. Maana yake ndio maana unaokoka, unasali kila siku, upo HOMINA, hakuna matokeo. Ni kwa sababu unamvalisha Mungu kazi ambayo sio yake. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Yule kiwete miaka 40 toka tumboni mwa mamaye aliandaa moyo wake, akajenga imani ya kiwango cha hali ya juu kwamba leo kwa kupitia huyu mtumishi mimi leo lazima nitembee. Ni kweli mtumishi kama wajibu wa Mungu kwake, Mungu akatamka, ulimi akatamka, nyanyuka, akanyanyuka. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Watu wa Mungu, kuna vitu tunavikosa kwenye ibada zetu ni kwa sababu mioyo yetu haina maandalio. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa mtu wa Mungu, jitahidi sana unapomwendea Mungu, fanya maandalio. Ndio maana kuna toba, kuna utakaso, kuna kuamua ndani ya moyo wako nini leo unataka Mungu akifanye. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Jawabu la ulimi. Kumbukeni nimesema hivi, ili muujiza ufanyike kuna pande mbili, kuna upande wa Mungu na upande wa nani? Wa mwanadamu. Mimi niko hapa, nena si mie. Mimi nafasi yangu kwenye ibada ya siku ya leo, nimekuja hapa nina maandalio. Mimi nakusubiri wewe. Wewe umeambiwa unapokuja mara hapa kachome madawa ya waganga wa kienyeji. Wewe umekuja umeacha nyumbani. Wewe unategemea kitokee nini? Haya. Umehubiriwa kanuni ya Mungu wa Mtume JK Mwansasu wa urejeo wa ukoo wa Mwansasu ni kusamehe. Wewe umeweka, umembeba babu yako, umembeba jirani moyoni, alafu unakuja hapa kufanya. Hapa sio nyumbani kwangu, hapa ni kwa Mungu. Omba rehema nyumbani. Wewe unakuja hapa una mizigo moyoni, halafu unataka biashara yako ikafunguliwe. Nani afungue? Kwa watu wa Mungu, lengo na kusudi la kukutana kwenye hii ibada siku ya leo, tunataka Mungu afanye kitu kwetu. Lakini ili Mungu afanye kitu kwetu, lazima mioyo yetu iwe na utayari. Narudia tena, yule kiwete moyo wake ulionekana, ulionyesha umebeba imani ya kuponywa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Jawabu sio jibu. Kuna utofauti hivi vitu viwili, naomba ufunguke ufahamu. Mimi sijasema jibu, nimesema jawabu. Mungu hatoi jibu, anatoa jawabu. Mungu habahatishi manake. Akiona uko vizuri unaotendewa. Sio jibu. Hivi vitu vina utofauti. Kuna jibu na jawabu. Mwalimu amekupa ufanye hii hesabu, wewe umejaza. Unampelekea mwalimu akafanyaje? Akasahihisha. Manake anaangalia umepata ni sahihi au si. Ila wewe umesema umetoa nini? Jibu. Alafu unaenda kukutana na nini?
Mungu hana hayo. Mungu anatoa jawabu. Moyo wako ukiuandaa ipasavyo, umefika hapa, hakuna marongorongo, unapokea, manake ni jawabu. Kama biashara zilikuwa zinasumbua, unarudi kwenye biashara yako, mambo bien, ndio maana yake. Ndoa ina amani, jamaa alikuwa linasumbua, hataki kuokoka, unarudi. Sasa wewe unataka mmeo aokoke wakati umo ndani moyoni mwako. Ah, ngoja nikapumue hapa, sio pa kupumulia hapa. Unasikia? Hapa sio pa jibu, ni jawabu. Yakobo 5:16. Basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Maandalio ya moyo, watu wa Mungu, ni ya mwanadamu. Tunapotoka majumbani kwetu tunakuja Homina ili tufunguliwe, tuponywe, tukombolewe. Moyo wako nani uliyembeba? Nani? Je, umesamehe? Basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Ili mpate. Kwa msipoungama dhambi zenu mtaponywa. Msipofanya msamaha mtaponywa. Msipochoma hayo madawa ya waganga wa kienyeji mlioyamiliki ya miungu ya kwenu, ukija hapo utaponywa kweli, mtu wa Mungu. Ndio maana tunaagiza kabla hujafika Homina, choma madawa ya nini? Sasa mbona umekuja nayo? Basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi. Sala yake mwenye haki. Unapokuwa moyo wako umetakaswa, una maandalio, una haki mbele zake Mungu. Wengi tunakuja kwa Mungu hatuna haki. Tunakuja hapa Mungu anageuka. Sadaka zetu hazina matokeo, hazina haki. Moyo. Fanya unachoweza, Mungu atafanya usichoweza. Kwa kabla hujamkaribia Mungu, jaribu sana kutengeneza. Unakuja hapa, je, nyumbani umeacha amani? Wewe unataka huyu mmeo aombewe, mmeo abadilike. Wewe umebadilika? Umetengeneza nyumba yako wewe kwanza? Nyumba si jengo, ni moyo wako umeutengeneza. Mungu ana sehemu ya kufanya, na sisi kama wanadamu au watu tuna sehemu yetu ya kufanya. Ili Mungu, ili muujiza ufanyike, kuna pande mbili. Kwa watu wa Mungu, ili ukombolewe, ili ufunguliwe, ili uponywe, kuna pande mbili tunategemeana. Kwa Mungu wa Homina, Mungu wa Mwansasu, anachosubiri hapa ni moyo wako. Ukitembea kwenye kanuni na misingi ya haki, lazima. Mungu wangu ni Mungu wa haki, ni Mungu wa miungu. Amini. Siwezi nikalazimisha kukuponya wewe hata siku moja. Adela, ukiamua kubadilika, maisha yako yatabadilika. Lakini usipoamua kubadilika, utachapa raba hii madhabahu. Unajua kuna watu wengine kisa yuko jirani na mtume anaona ndo atapata. Hakuna. Aviingiliani. Mimi ni mwinjilisti Michael, niko sana na mtume.
Msalaba wako ni wako usipotembea kwenye kanuni. Hapokei rushwa Mungu. Fanya kwa sehemu yako. Mimi ni Mlawi, ndio nitafunguliwa. Utafunguliwa kama tabia mbaya. Kumbukeni Mungu alisema anakupa Ulawi, peke yako huwezi. Fanya kazi ya kwake. Unaona sasa sifa za Mungu. Hawezi akafanya kitu kwako kabla wewe hujafanya. Na wakumbusha Walawi, mko hapa. Mlipewa Ulawi ili Mungu, nyinyi mfanye kazi ya Mungu, ili Mungu afanye kazi zenu. Jitathmini, kazi ya Mungu unaifanya? Au ukivaa hivyo ukipendeza nako kanguo unaona ha, unaanza hapa, mimi ndo Mlawi. Na wageni wakifika shwari Walawi hao. Peke yetu hatuwezi. Kwa Mungu ili afanye ya kwetu, anatuagiza yatupasayo kufanyaje? Kufanya. Kafanya kazi ya Mungu. Akiona kweli unafanya kazi yake, ndipo na yeye atabeba msalaba wako. Mimi Mlawi wa siku nyingi bwana. Cheza we. Tasota kwenye vumbi hapo mpaka pa mwisho. Na kwa sababu hujatengeneza moyo wako, anaingia yule mwenye ile tabia ya kujiinua. Akishajiinua tu Mungu anakaa pembeni. Heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena, kalitendee kazi. Amina. Watu wa Mungu, tusimame.